Swali langu kwenu, kitu kinachomfanya mchepuko hawe na nguvu kuliko mke ni nini? Yaani labda tuiongelee hiyo, yaani kitu gani anachobustiwa mchepuko ambacho kinamfanya mwanaume atoke nyumbani aende akajenge nyumba, aende akafanye mambo yote anayoyafanya. What is it exactly? Ni nini Aunt Sadaka?
Lakini kuna vitu
Mimi booster, eh?
Kitu yani nataka hiyo booster.
Naiangalia kwa namna ambayo kosa kubwa tunalofanya wanawake tukishaingia ndani ya ndoa.
Yeah.
Tukishaingia ndani ya ndoa, yes, I'm a chosen one.
Yeah.
Mimi ndio niko ndani ya nyumba na mimi ndio nina confidence zote, nina vote of everyone kwenye family kwamba mimi ndio mke. Nikishafika at that point, moyo wangu hauna ile nguvu tena ya kuweka mambo sawa. Sawa, tunaanza kuishi kwa mazoea. Tukianza kuishi kwa mazoea, kuna vitu ambavyo nitavifanya kila siku, nitajitahidi kuweka na ubunifu zaidi, lakini bahati mbaya pia mioyo ya wanaume ni mioyo ya kutaka kuona tofauti kila wakati.
Yeah.
Sawa.
simfundishe mkeo.
Sasa mama Debora, kasheshe inakuja pale, ninaingiza vitu vingapi na nina nguvu ngapi za kukaa na kuangalia? Maanake ndio tunasema wanawake tunaweza kumultitask, lakini wakati huo huo nina watoto, nina baba yangu amekuja hapa anaugua, namuuguza. Kuna mama yako yuko mahali fulani naye natakiwa nimfanyie kitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinavyoingia ndani ya penzi la ndani ya nyumba.
Yes.
Bahati mbaya, the understanding ya wanaume kuelewa kwamba loda alionayo mke wangu mpaka amalize vyote aje anifikie mimi, kuna nguvu fulani ya kuonyesha mapenzi namna zile mashamshamu yanakuwa yamepungua.
Yanakulemea.
Problem nyingine kubwa sana ambayo wanawake tunaifanya ni pale ambapo mambo yote ndani ya nyumba yanakuwa priority over your husband. Your husband unamnotice zaidi unapokuwa mezani kumpakulia chakula au mnapoingia kitandani, sawa, au mnapoingia chumbani.
True.
Kwa hiyo wanaume nao wana kale ka inferiority ambako kana kujaga bila sababu.
Yeah.
Huyu mke wangu hanipi mimi thamani. Hataki kujipa nguvu tabu ya kujiuliza kwa nini hanishughulikii mimi, ili aweze kuona mazingira halisi ya mwanamke anakwenda wapi.
Kwa nini kapunguza haya?
Bahati mbaya at this point ndo pale tunaposema kwamba men are selfish.
True. Very selfish.
Men are selfish kwamba hataki kuvaa kiatu cha mke, kuona mwanamke ili kuweza kuweka nyumba. Tunasema mwanamke anatengeneza nyumbani, si ndio? Ili mwanamke kuweza kucreate this peaceful home, huyu mwanamke anakwenda through how many hustles. Kitu kingine nakiangalia ambacho ndio kikubwa zaidi, tunapokuwa sisi kina mama huku nyumbani, kwa sababu sisi ndio wasaidizi, tunakuwa wasaidizi na tunafanya na tunajaribu kuonyesha nguvu zetu kwamba tuna uwezo wa kufanya.
Yes, auntie. Yeah.
Tunapokuwa na uwezo wa kufanya, hata mtoto anapoumwa au kitu kimetokea, by the time nakuja kumwambia mzee, nimeshamaliza vitu vyote, nimeshakamilisha, nimeshatatua tatizo. Wanaume ndani yao wanatamani wawe ndio chanzo cha kutatua matatizo ndani ya nyumba.
Naona sasa.
Hiyo nafasi sisi wanawake tumeibeba. Tunadhani kuwapenda kwa kufanya hivi tunadhihirisha kwamba sisi ni wanawake na tuna huo uwezo.
Tunaweza kubeba kila kitu.
Sawa. Na wanaume wana kitu ndani yao, man hero instinct. Hiyo kila mwanamume anayo. Kila mwanamume anatamani sio tu atamaniwe na mwanamke, lakini mwanamke ampe uwezo wa kufanya. Si unajua the man in a shining armor, eh?
Yeah.
Kila mwanamume ana hicho. Sisi huku tunapojifanya kwamba tuna uwezo wa kufanya kila kitu, akienda kwa mchepuko, mchepuko anamuonyesha siwezi kufanya bila wewe.
Naona sasa.
Tofauti zetu zinakuja, yani mchepuko, siwezi kufanya bila wewe.
Yeah. Siwezi kufanya bila wewe. Anampa wajibu.
Darling babes, sijala na kusubiri uje tule pamoja. Wewe huku umeshalisha watoto, umeshampelekea mama mkwe chakula, ukimaliza umechoka, maskini umeingia kulala. Tena sio tu unasikilizia, umelala umechoka. Kule anasubiriwa aende akale na mpenzi. Nahitaji kwenda sijui kufanya kitu gani. I cannot do this without you. Kwa hiyo upande wa mchepuko unaonyesha helplessness. Siwezi kufanya. Yani mimi I'm weak. Unaelewa? Na wao wanajua kwamba ninapojilegeza huyu mwanamume atataka kunibeba.
Anampa jamaa akili. Akili inakaa hivi.
Yani namfanya azidi kutamani.
Atamani kufukia udhaifu wangu, aniinue ili ule wanaume wake uonekane yeye ni mwanamume anaweza.
Malkia. Kazi kweli. Oh my God.
Wakati sisi huku nyumbani ukifanya hivyo anakuangalia, we vipi, we vipi, ili jambo dogo tu unashindwa kufanya.
Unaona sasa?
Kwa hiyo shida sio mwanamke peke yake, shida pia huyu baba mwenyewe.
Ndio hiyo, yani najaribu Lili, ngoja nimalizie.
Unajua wapenzi, mimi nina shida moja. Yeah.
Najaribu kuielezea ili tuweze kubalance hapa.
Yeah.
Huyu mwanamme, ile nafasi ambayo wewe umeshamuonyesha kwamba unaweza kufanya, tayari umeshamwekea kikwazo ndani ya wanaume wake.
Yeah.
Kwa hiyo next time unapokuja kumwambia hivi na hivi, anakurudishia, kwani hicho huwezi kufanya?
Mwambia. Aha.
Anashindwa kukwambia mbona juzi ulifanya, leo unashindwa nini?
Ulifanya. Na anaweza akakwambia
Sawa.
Hata hivyo anaweza kukwambia.
tu.
Mimi ndo sababu mara nyingi huwa napendaga kuambia kina mama, weka nafasi ya mume wako kukubembeleza, weka, mpe,
Kufanya.
Ujibebishe.
jibebishe. Haya ndiyo maisha yako, hapa ndiyo mahali pako.
Na kama ukijibebisha akunotice.
Na ugumu,
Unapojibebisha sometime
Unaweza ukajibebisha.
Naomba nikwambie Babysky,
akunotice.
Unaweza kujibebisha afu ukajibebisha mwenyewe.
unapojibebisha sio kwamba haoni, anaweka moyo mgumu wa makusudi, kwa sababu anajua, anaamini hivi, you're there. Chochote anachokifanya uko pale. Lakini kule kwa mchepuko asipofanya kule hakuna guarantee. Anaweza akafika, sio tu kutimliwa, anaweza akafika akakuta kuna mtu mwingine amechukua nafasi yake.
Natimuliwa. Oh.
Kwa hiyo kule analinda zaidi nafasi asiwe replaced.
Na ni michepuko wanatesa.
Lakini huku kwa mke wake, bana, nikifanya nisifanye haina problem. Mimi hiyo naiangalia from one angle, selfishness.
Yeah. Jamani mimi nina shida moja mama.
Unajua nani Lilian, labda mimi niongezee hapo.
Yeah. Yeah.
Panapokuwa na ndoa, yule mwanamume ana assurance, anakuwa na uhakika, huyu ni mke wangu.
Ana uhakika hawezi
Kwa
Yote niko
kuondoka,
mchepuko hana
salama.
hana uhakika, hakuna guarantee.
uhakika. Nitatoa mfano. Hakuna mwanamume aliyekuwa kigwaruzi katika dunia hii kwenye historia tulizosoma kama Mfalme Suleiman.
Kabisa.
Kinini alikuwa kinini?
Casanova, kigwaruzi. Yani kigwaruzi ni mwanamume ambaye anachepuka kweli kweli, anaweza kwenda na wanawake wengi. Kigwaruzi, sio kijogoo, kigwaruzi.
Kigwaruzi.
He. Mfalme Suleiman alikuwa ni Casanova, wazungu anaita Casanova. Alikuwa na wake 300, alikuwa na masuria 700.
Yeah.
Ina maana kwa kifupi alikuwa na wanawake 1000. Na alikuwa anaweza kujamiana nao hao wote Mfalme Suleiman.
Sasa na nguvu hizi za kiume zilizopungua siku hizi,
Hizo nguvu wakati ule alikuwa, yani unaambia alikuwa na nguvu za ziada kabisa katika wanaume wote hapa duniani. Sasa akawa mwanamke mmoja yuko Ethiopia, Queen of Sheba. Waswahili sema Queen of Sheba, Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba akasikia sifa za Suleiman kigwaruzi.
Akasema sikubali.
Akasema kwa yeye kuwa na wanawake 1000 si kawaida, lazima niende nikaone huu wanaume aliokuwa nao una tofauti
nikaone
Wa aina gani?
gani na wengine wote. Queen of Sheba akajiandaa kama miaka miwili mitatu, akitayarisha zawadi ambazo si za kawaida. Unaambiwa mazulia mengine yamefumwa kwa nyuzi za dhahabu.
Asante.
Akajiandaa Queen of Sheba, akapeleka taarifa kwa Suleiman kwamba anakuja kukuona. Naye alikuwa si mwanamke wa kawaida, mwanamke mzuri mno, Cleopatra haoni ndani, malkia wa Sheba.
Ni kweli.
Kwa hiyo Suleiman akasema sawa, akakubali kwamba ugeni unakuja. Akisikia mwanamke tena Suleiman anachangamka kweli kweli.
Anachanganyikio.
Queen of Sheba akafunga safari kwenda kwa mfalme Suleiman. Alivyoona amefika nje ya mji, kwenye viunga vile vya mji, akapeleka kwanza zawadi kubwa sana ya zulia.
Zitangulie.
Zulia hilo lililofumwa kwa nyuzi za dhahabu.
anajenga mazingira.
Ehe, akawatuma watumishi wake waliovaa vizuri, wanaoaminika, wenye heshima zote. Wakafika kwa mfalme wakamwambia, tumeleta zulia hili, lakini tafadhali, kuna maelezo ya zulia hili. Zulia hili ukalifungulie chumbani kwako, bedroom.
Oho.
Kwa hiyo akasema hivyo tu, mwanamke anayenichokoza hivi kwamba mpaka zulia likafunguliwe bedroom, hebu nataka kuona. Unaona, akawa na interest, lazima nataka kuona. Kwa hiyo alikachukuliwa zulia likapelekwa bedroom, na alifungue mwenye kufungua Cleopatra, nani kufungua Malkia wa Sheba anatoka kwenye lile zulia kama alivyozaliwa.
Asante. Mwenyezi Mungu.
Sulemani kuona akaona kwa mwanamke kuwa na ujasiri huu, kwanza huyu mwanamke lazima niwe na interest naye. Mwenye vimbwanga hivi vya zulia, mimi nikalifungulia ndani kwa haraka, maka apate pumzi, na zile nyuzi za dhahabu ni kwamba anapata pumzi mle, manake si kama mazulia tunaosema makape tunaye kama jumbani kwetu.
Hivi.
Akafika pale akalifungua mwenyewe, fungua fungua fungua, anamwona mwanadamu anatoka tena kwa style yake vile alivyo. Suleiman alirudi nyuma, ukigwaruzi wake ule akaona hii tofauti.
Inaweza ikawa sio salama.
Unaambiwa Sulemani alikaa na malkia wa Sheba siku 365 bila kujamiiana na mke wake yeyote wala suria yeyote.
Mwaka na
Anavuta nguvu
wow.
Yeye na malkia wa Sheba kwa siku 365. Na kwa maneno yake wanasema Suleiman alisema kwa siku 365 sikumjua mwanamke wa Sheba ni mwanamke wa namna gani. Huyu malkia wa Sheba sikumjua ni mwanamke wa namna gani.
Alikuwa anambadilishia.
Kadiri nilivyojaribu
kumsoma
kumsoma sikuweza kumsoma.
Wakati Mama Terry unaongelea kuhusu maandiko, ni vizuri ukaeleza kwamba hii ipo kwenye Biblia ama kwenye historia, vitabu vya historia.
historia zaidi.
Kwa sababu unapoongelea kwenye maandiko moja kwa moja kwenye maandiko haipo, isipokuwa kwenye vitabu vya mafafanuzi hapa kuhusu Suleiman historia.
Sasa hapa mimi sikuwa nazungumzia Biblia.
Anatoa story.
Alikuwa anatoa story
Mimi nazungumzia hadithi ya kweli ya Mfalme Sulemani na malkia wa Sheba.
Yeah.
Mfalme Sulemani na malkia wa Sheba. Na kwa nini imekuwa hivyo? Na ndiyo chimbuko la Haile Selassie. Hiyo ikawa ndiyo chimbuko la Waisraeli na mafalasha wa Ethiopia.
Ethiopia
Kwamba kuna ndugu zetu, kwamba kule alipotoka malkia wa Sheba alikuja kumzaa mfalme kutokana na ile siku 365.
wako kule.
Ndio likawa chimbuko sasa la Waisraeli pamoja na
Waisraeli weusi.
Nyawe
Yeah.
tunaita mafalasha. Umeona? Lakini malkia wa Sheba hakujidhihirisha ni mwanamke wa namna gani.
wa aina gani?
Sasa hata katika ndoa mwanamke unaolewa, mwanamme anakusoma mpaka ubongo wako.
Anakujua.
Anakujua fika, anajua baada ya hiki kitafuata hiki, baada ya hiki kitafuata hiki.
hiki,
Anataka kidogo tofauti, lakini huu tofauti sio kwamba ni mwanamke peke yake.
tunaishi kwa mazoea.
Yes.
Hata mwanamke pia anataka utofauti kwa mumewe.
Yes, come on.
Mimi nilikuwa nazungumza na wanandoa.
I like.
Huyu mama akaniambia ana watoto 8. Lakini akasema mimi toka nimeolewa sijaona utupu wa mume wangu.
Sasa huo.
Watoto 8 sijawahi kuuona.
Sasa watoto wanazaliwaje? Wanazaliwaje watoto, wanatengenezwaje?
Sijawahi kuuona.
Hebu tumsikize Mama Terry.
Na siku moja nilipopeleka mkono kushika nilipigwa kibao. Lakini mwanamme usiku tunajamiiana. Taa zimezimwa, pazia limeshushwa, mlango umefungwa, dirisha limefungwa na pazia.
Kiwarukia mijusi na mende.
Basi mimi natoa nguo, mwanamme anaenda hivyo. Na ni hiyo staili moja tu, missionary position. Mimi nalala kifo cha mende, anafanya shughuli zake, anamaliza, ujauzito unaingia
Mama Terry, kila siku unaniacha na jipya.
Yaani.
ujauzito unaingia, najiona nimepata mimba, nazaa.
Yeah.
Lakini kuona uume wa mume wangu kwamba amekaa mtupu nikamuona, sijawahi kumuona, wala mimi hanioni.
Haijawahi kutokea.
Nikitoka bafuni na nguo, nikirudi navaa, mume wangu hawezi kuniona. Sasa kuna ndoa za hivyo.
True.
Hizo lazima uchoke,
Yaani kuna ndoa za hivyo miaka yote hiyo, watoto 8 mpaka ndio
lazima uchoke.
Hawajuani.
maana wakati mwingine unawaona wanawake wengine nywele kisogoni hapa ni hafifu ama zimekosa rutuba ama zimetoka.
Hamna.
Ni hiyo position, hiyo missionary position miaka yote, ndoa kama miaka 30 ama 40 ni hiyo missionary position.
Nywele haziwezi kuota.
Sababu watoto 8 inawezekana miaka 30 au 25.
Watoto 8 miaka mingapi ya ndoa, lakini ndio hivyo. Ni hiyo ukilala kifo cha mende basi Mungu nione. Ndio hiyo Mungu nione.
Basi tukitoka hapo, Mama Terry.
Sasa huu usanii wa nyumbani unataka mwanamke na mwanamme, wanasema it takes two to tango.
Tutango
Kutengeneza ndoa si mwanamme wala si mwanamke, ni mwanamme na mwanamke ndio mnatengeneza ndoa yenu pamoja nyumbani.
Mwanamke anamhitaji mwanaume. Yes.
Wewe kama uliwahi kuwa mchepuko kabla hujaolewa, basi zile tekniki za uchepuko nenda nazo kwa mumeo.
zirudishe huku.
Na mimi nasema pia upande mwingine, Lillian, si kama nataka kupendelea.
Sad. Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimezaa watoto wa kike, nimezaa watoto wa kiume.
Ndio mama.
Nashukuru wote.
Ni jinsi mbili tofauti, na ndio hizo tulizoko duniani, ama wewe ni ke ama wewe ni mee. Mimi nasema upande wa mwanamme afadhali achepuke mwanamme kuliko mwanamke kwenye ndoa. Nasemea kwenye ndoa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nature ya tulivyo na dunia inavyokwenda, tulivyomjenga huu mfumo dume tulioujenga ambao hatuwezi tukaubomoa leo wala kesho, umekuwa kama mnara wa Babeli, labda Mungu mwenyewe aje aubomoe.
Au uangushe.
Mwanamke wa ndoa anapotoka kwa mumewe akaenda kuchepuka nje, akaenda akajamiiana na mwanamme mwingine, ni ngumu, ni nzito mno.
Yes, wow.
Kwanza kile kiapo cha ndoa tukitazame jamani, kiapo cha ndoa tukitazame. Yani nimekuchagua katika wengi, nimekuona wewe, yani wewe ndio mume wangu ama wewe ndio mke wangu. Unaona eh? Ni wewe mpaka kufa.
Ndio mama.
Sina, nimekupenda kiasi ambacho sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Si ndivyo tunavyo, ndio maana yake. Sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Sasa huyu kwanza, pana mawili hapo. Nianze hili la kwanza. Mwanamke anapokwenda kutembea na mume mwingine, mwanamume mwingine, yule mwanamume anakuwa amelala na huyu mwanamke na amelala na ule mwanamume, sorry to say, kwa sababu hawezi kumheshimu yule mwanamume hata siku moja.
Mwanaume mwingine nje ya ndoa.
Anakuwa ameshamuona.
Yaani wewe mwanamke ambaye umeacha mume wako ukaenda ukalala na mwanamume mwingine, huyu mwanamume ulienda kumuenzi kwenda kulala naye, hata mheshimu mume wako mpaka kufa.
Yeah.
Kila akikaa anaona huyu mume ana mapungufu, angekuwa ana mapungufu mke wake nisingempata kihivyo.
Shame, shame. Kwa hiyo unakuwa umemdhalilisha mume wako.
Kwa hiyo yule mwanamume yani umemdhalilisha mume wako to the maximum, umemvua nguo, umemweka nje.
Umemvua.
Lakini la pili, mimi nakupenda kiasi ambacho sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Ahadi hiyo umeitoa mbele ya dunia na kadamnasi na mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo pengine mlikuwa mmefanya ndoa hiyo sijui kwenye kanisa gani, tuseme labda mmefanya St. Peters, ni Oysterbay.
Yeah.
Hapo sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Una bwana umeenda naye huko Ubungo Kibangu, ukifika nao sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Umekwenda Temeke Stereo, mimi sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Umekwenda Arusha, sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu.
Sasa huo mwili jamani, huo mwili
Umekwenda sijui Mwanza, umekuwa ramani ya Tanzania.
hapo sasa.
Ule mwili umekuwa ni ramani ya Tanzania. Sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Huu mwili mmoja unautoa kwa watu 100 ama watu 1000.
Shame.
Ni mwili gani huu? Ndio tunaifikiria hapo. Awe mwanamke awe mwanamme, sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Hata mwanamme, mwili huu ulishamwahidi mtu ni mwili wake. Leo wewe unautembeza dunia nzima, kila mtu anajua. Mwanamke unasimama mbele za wanawake wenzio, wanamfahamu mume wako, maungo yake yote wanafahamu, kwa sababu mwili alivyoutembeza hana cha kukupa isipokuwa mwili wake. Kawapa wangapi? Na wewe mwanamke, maungo yako yanafahamika, watu wanasoma kama kuona leo hapa mkoa wa Mtwara ukoje, kama vile vile hali ya hewa leo kutakuwa na hivi, kesho kutakuwa na hivi, kesho kutwa kutakuwa mvua za rasharasha na jua kidogo na ngurumo kidogo, upepo utavuma sijui masafa sijui kilomita 30 kwa saa, kutoka kusini kwenda kaskazini.
Yeah.
Hivi kweli hii tutaita ni ndoa?
Hiyo mama yangu Terry sio ndoa. Na mimi kitu kinachoniuma, asante sana kama ndio umeingia na unatuangalia, kipindi ni Women Matters, naitwa Lillian Mwasha, niko na wanawake wa nguvu. Tunaenda katika topic nyingine moja alafu tutapumzika. Nataka tu kuna kitu ambacho jamani kinanisumbua sana. Bado tu katika mchakato mzima wa mchepuko. Lakini Mama Terry, Aunt Sadaka, Mama Sky Baby, ile issue ya mwanamke anachepuka na anajua kabisa mimi ni mchepuko, na anamjua mke wa jamaa anayechepuka naye, alafu anakuwa na courage ya kwenda mbele ya yule mke. Kwa mfano, huyu ni mwanaume anachepuka na secretary. Kunafanyika party nyumbani kwa bosi wako, wewe unajua kabisa unalala na bosi, alafu unaalikwa kwenye party na unakwenda.
Na ukienda kwenye party unamwangalia yule mama fresh kabisa na kumbusu na unapiga naye selfie.
Au pia unaweza ukajiingiza.
Huo ni uchawi uliopitiliza. And for me nataka tuongee na huyu dada,
Uchawi, yani umepatia uchawi.
Mm.
na unakuja unamkumbatia na unamuita mama. Jamani mama, unambusu while you know that you're sleeping with the husband.
Mm. Mm.
Sielewi kwanza huyu husband ana kichwa gani kichwani, ana akili au ana matope, kumwalika mchepuko aje kwenye family gathering.
Mm. Mm-hmm.
Na wewe dada unajua unalala na huyu baba na una accept kwenda kwenye family gathering.
Ndio. Ndio.
Sielewi hiki ni kitu gani. And I want us to speak to hawa wanaume na hivi vimichepuko.
Yani
Yaani ni kukosa
Wana
ni
Sasa
adabu
kukosa adabu.
hapo tusichukulie, unajua kwenye haya mazungumzo tusichukulie kwamba michepuko ni wasichana tu.
kwa hali ya juu sana.
Sawa.
Kibaya zaidi, mchepuko anaweza kawa ni mke wa mtu, ni secretary ofisini, lakini ni mke na yule
Na sasa hivi hiyo ndio inakwenda on the rise.
Hivi
mwanamke ambaye ni mume, ni mke wa mtu, anachepuka na bosi wake na anakuja nyumbani kwako, na we unaamini kwamba kwa sababu ana mumewe hawezi akachepuka. Wale ndio michepuko wabaya zaidi
Kabisa. Na sasa hivi ndio imekwenda on the rise sana.
kabisa.
Yani mume ana mke wake, yani hizi couples mbili, kila mmoja anakwenda ana
Aha.
Yeah.
Anachepuka.
mtu wake wa pembeni.
Yes.
Asante, nataka unisaidie
samahani
Ni
my
kwa kumention hii hapa.
kukosa
point
Naomba samahani kwa kumention hii kwamba Biblia inasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa,
Mm.
kabisa.
afanya jambo litakalomwangamiza maisha yake yote.
yote
Mm.
Unajua kwa nini ameambiwa kwanza mtu azinie na mwanamke? Inamaanisha uzinifu hufanywa kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke.
uko kwa mwanamke. Yes. Kwa mwanamke. Yes.
Yaani mwanaume ndio mzinifu.
True.
Alafu Biblia inaongeza inasema anafanya jambo litakaloleta majeraha. Sema hivi, anaweka jeraha litakalosimama maisha yake yote, na hana akili kabisa. Kwa nini anaambiwa hana akili? Inamaanisha umesema hapo kwamba huyu mwanamke, huyu baba anajua kabisa kwamba anazini na huyu binti.
Na huyu mwanamke alafu
Na huyu binti yeye anaondoka, awe ni mke wa mtu ama awe hajaolewa, lakini anaondoka anaenda kwenye shughuli ya kifamilia. Na huyu baba anaujua undani kwamba huyu binti ama huyu secretary wangu ni hawala yangu, Na huyu mama maskini yuko vizuri kabisa, yuko nomo.
Mm. Mm.
Unajua ndio ile kuna kipindi fulani tuliongelea kuhusu uchawi, mambo ya ushirikina.
Yes.
Unajua ndio maana sasa mtu kama huyu mke huyu ambaye alikuwa hajui kitu na anaona kabisa mume wake ana furaha kabisa na yeye, na huyu dada secretary anamfurahia huyu mke wa bosi, na anamuonekana kama anamheshimu wakati huko
Mm.
Mama, mama nakupenda na zawadi unaleta.
anamfanyia ujinga usio wa kawaida. Unajua ni nini? Huyu mama akigundua ndio anaenda kutia uzezeta huyu mwanaume, anaenda kutumia ushirikina au anakuwa na kuleta vitu vya
Au anaua.
Yeah.
vibaya zaidi. Ni kitu kibaya sana mwanamke unapotoka na kwenda kwenye nyumba ya bosi wako na kumuonyesha yule mama kana kwamba unampenda, wakati wewe ni mchawi, wakati wewe ni
Na mi
Na huwa wanajua
ushirikina. Iko kitu ni
naomba
kupretend.
kibaya sana.
Yaani wanajua kupretend sana.
Ndio sadaka, ndio sadaka. Mm.
tuiangalie pia kutoka kwenye engo, tusiangalie tu bosi.
Mm-mm.
Kwenye seko zetu za marafiki hivi vitu pia vipo.
Kabisa.
Kwenye
Kinamna gani yani?
Best friend.
yani best friend wako
Best friend wako anatembea na mume
Anatembea na
Na mume wako.
wako.
anatembea na mume wako.
ndio kusema tunamwangalia huyu mwanamke. Lengo la Lilian kwamba tunamwangalia huyu mwanamke anapokuja pale malangoni kwenye shughuli, kwa nini ajipretend?
Mimi nataka Mama Deborah, kwenye hili naomba tuwaangalie wote wawili, mwanamke na mwanamme, kwa sababu wewe mwanamme ambaye huna adabu
Wote wawili. Ni kweli.
Huna adabu.
Mm.
kiasi ambacho unaruhusu hawara aje
Mm-hmm.
Kuja nyumbani kwako.
nyumbani kwako, hiyo yani kwanza the responsible person hapa mimi namuona, namwangalia mwanamme,
Mm.
Yeah.
ni mwanamme ambaye hana adabu,
Ndio. Hana.
Hana adabu.
hamheshimu mke wake, haheshimu.
Yeah. Yeah.
Lili, ngoja
Huyu mwanamke pia
nimalize kwanza Lili, tutakwenda wote.
Ni wote wawili tunachambua mmoja mmoja, tunaelezea mmoja mmoja, ndio.
Huyu mwanamme hana adabu, haheshimu familia yake, hata nafasi yake ndani ya familia haijui, au yuko tayari kuidhalilisha kwa gratification ya nusu saa.
Ndio. Ndio. Mhm.
Maana yake ni kwamba yeye mwenyewe ule ufahamu wa kujitambua thamani yake kwanza kama baba, kama mtu anayebeba familia haipo.
Mm.
Na kingine tena, Babysky, ngoja nimalize.
Tena.
Hawa ambao ni wa nje, aidha awe mwanamke au mwanamme, ndio wanaotumika pia kuingiza, labda sijui tunafanya biashara, tumesafiri, tumekwenda wote Songea, na kuja na magunia ya mchele, na kuja na magunia ya nani hii ya mahindi nini, na yaleta.
Mahindi.
Ni mfanya biashara mwenzi, ni mfanya biashara wa partner wangu, umenielewa?
Mwenza.
Yani ndiye anayefanya shopping ya hii familia. Mimi nimewahi kushuhudia nyumba imejengwa na aliyekwenda kufanya shopping ya ndani ya nyumba ni MCHEPUKO.
Ni mchepuko.
Ni MCHEPUKO kabisa, ni MCHEPUKO.
Tiles zinunuliwa na mchepuko. Carpet zinunuliwa na mchepuko.
Yes. Na unajua
Anamnunulia mama mwenye nyumba.
Yes.
Analeta kama
anamnunulia mama kwenye, na
Si ndio mfanya biashara
Sawa.
anafanya
Ndiyo mfanye biashara mwenzangu, ndiyo.
unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mwanamme anapomtumia huyu MCHEPUKO namna hii, na kwa nini wanawashika hawa michepuko wa sampuli? Kwa sababu kwanza they're clever. Anapotengeneza mazingira ya kutengeneza nyumbani kwako, jua yeye amejitengenezea mara saba.
vya kutosha.
Kabisa.
Umenielewa?
Sana. Hata 10.
Wanaume kwa sababu wanamuona huyu binti anahangaika kutengeneza kule nyumbani kwake, mwanamke labda hapewi hiyo nafasi, hajampa mke wake nafasi ya kuhangaika na nyumbani, anampa ile nafasi MCHEPUKO.
Nafasi hiyo.
Umeona? Na wakati huo huyu binti kwa sababu ana akili sana, mwanamume anamtumia kwa vitu vingi sana, na ndio kesi ambayo imewapata watoto wengi sana, mabinti zetu. Wanadhani wanapendwa, lakini kinachopendwa ni akili yake, vurugu yake, ni ile
Sana kabisa. Sana kabisa.
Yeah.
stimulation anayoileta kwa huyu mwanamume ambaye akili yake imezubaa.
Yeah. Yeah.
Anaingiza maisha mapya ndani yake. Kwa hiyo wanawake pia ambao tunahisi michepuko inachukua nafasi yetu, tujiangalie tunaingiza stimulation gani ndani ya maisha ya waume zetu. Na kwa huyu binti ambaye hana uoga, inawezekana sio binti, ni mwanamke mtu mzima, hana uoga wa kuja kuingia ndani ya maisha ya mwanamke mwenzake, kuja kujileta. Huyu mwanamke anasema na njaa yake. Kinachomfanya aondoe thamani yake ni njaa.
Lakini mimi nasema
Tena niongezee hapo
Kwa sababu
iko kitu kibaya jamani.
ili uongelee na hilo nani Aunt Sadaka. Ni kwa unakuta huyu binti au huyo MCHEPUKO anakaribishwa nyumbani, anakuja na marafiki zake, tena marafiki wanajua story yenu na yule baba. Yani you can imagine Lilian, aibu ambayo yani wanavyomdharau mwanamke wako.
Ndio sababu nimekuambia, ndio sababu nakwambia, ndio sababu nakwambia ni ile ni seko nzima.
Vicious circle.
Tusikae tukaangalia sijui ofisini na wapi. It's a vicious cycle ambayo tena usiseme marafiki, inawezekana kabisa yule anayeletwa awe ni mwanamme au mwanamke, mpaka ndugu wa ndani ya familia wanajua, asiyejua ni wewe mwanamke.
Wanajua.
Sawa.
Unajua mimi
Mimi kusema ule ukweli, kikubwa ninachokiona kwanza ni kukosa adabu.
Yeah.
Pili, it's a selfishness ya hali ya juu mno, kwa sababu hutaki kuvaa kiatu cha huyu ninayemfanyia, huyu
ya juu mno. Sadabu mwanamke mwenzio. Yeah.
Yeah.
ninayemfanyia inamuumiza namna gani?
Yeah.
Alafu
Lili, ninamfanyia mwanamke mwenzangu namna hii, maybe next, manake huyu mwanamume ndio tabia yake. Wewe utakapotoka kwenye MCHEPUKO ukaingia ukawa mke wa ndoa, yatakukuta hivi hivi, kwa sababu huyu mwanamume ndiyo tabia yake, deceit iko ndani yake.
wewe ni mwanamke pia.
Au ukishazoeleka, sawa, mwisho vile vitu vyako vitakuwa vya kawaida, kutakuja kutokea the fresh, naye atachukua nafasi yako.
Yeah, what goes around
Sasa upande
What goes around, karma.
comes around.
mwingine si anayefanyiwa ni mwanamke tu.
Yeah, karma.
Upande nyingine mwanamke analeta hawara ndani ya nyumba.
Mwanaume pia.
Na mume anaona kwamba labda ni jamaa, binamu yangu, kumbe hakuna ubinamu pale.
Mama Terry saa nyingine hata sio
Ama
Hiyo ni sha, yeah.
binamu, business consultant.
anasema ni rafiki, business consultant.
It's so sad.
Mwanamume amehangaika na wewe, mmefungua kampuni, pengine mfanyakazi kule ama ndio mfanyibiashara ambaye wewe unajua kabisa kwamba tunapoenda Guangzhou huyu ndio tunakaa chumba kimoja.
Imagine,
Kabisa.
Ama wewe unajua kabisa tunapoenda huko sijui tunapokwenda Katavi kununua mazao tunakwenda pamoja.
Mwenyezi Mungu.
Mume anaamini kabisa Kwamba mnafanya biashara pamoja na mwanamume anakuja nyumbani na kinapikwa chakula na kila kitu, anakula, lakini anajua kwamba huyu bwana bwege, huyu mke wake mimi ndio niko naye.
Anakula. Na kwenye familia wanaijua.
Na wengine unamkuta hata mama mzazi wa binti anafahamu kwamba huyu mwanamume aliyeletwa hapa ndio buzi ambalo mtoto
Utakuta bwege hivi hivi yani. Mtoto wangu.
Mke muka mwanangu anakuwa.
wangu anachuna. Alafu ana nani hii, anamwangalia mkwe wake pale.
Fala wewe.
Nacheka kwa sababu juzi hapa tu nimeambiwa kwamba mama mkwe alibebwa kwenye Vitz. Yaani mwanamume ana Vitz, kambeba mama mkwe. Mama mkwe anaumwa, wanaenda hospitali. Sasa wakiwa njiani, hospitali ni mbali kidogo, maanake ni mikoani. Wakiwa njiani ikapita Range Rover, mwanamke asema wanaume wanapita hao.
Yaani, oh my God, umeelewa hiyo eh?
Na adabu na yeye, alikuwa na adabu.
Wanaume wanapita hao. Wanaume wanapita hao.
Hao ndio wanaume hao.
Basi ilimuuma sana yule mkwe, ilimuuma sana. Alipofika hospitali akaondoka, akamwacha mama mkwe.
Kweli?
Akaondoka. Alafu mtoto wake alivyouliza, mbona umemwacha mama huko? Mama umemwacha mwenyewe hospitali na nini?
Wanaume.
Akasema nitaka wanaume waje wamchukue. Maana gari yangu mimi si gari. Huu ni mfano tu, lakini nasema kwamba kuna wazazi wengine wanafahamu wazi kwamba huyu mke, huyu mwanangu ana ndoa na huyu ni mchepuko wake. Mama wa bwana anaweza kawa anafahamu. Na mchepuko unakuja pale nyumbani na mama anaangalia na hasemi kitu. Hamwambii mwanae wala te, anafahamu kabisa na pengine ana appreciate, bwana, na sura nzuri bwana, muona hili nalo limekaa
Kitu kibaya sana, kitu kibaya sana.
Ana akili huyu.
tu nyumbani, huyu ana akili bwana, wewe uone alivyokuwa na akili, anakwenda wapi na wapi.
Na huyu mama naye hana akili.
Na inawezekana mwanamke mama yake anafahamu kabisa kwamba huyu mwanamume anayekuja ni mchepuko wa mwanangu na hamkanyi binti yake.
Yeah.
Mume yuko pale nyumbani na pengine mume mzuri tu anayetoa matumizi, anaangalia familia, lakini
Mbaya sana.
Anayejua kupetipeti.
analetwa jambazi mwingine pale, jambazi marura.
Tena jambazi haswa.
Lakini nimesikia kitu kingine.
Anakuja jambazi marura pale nyumbani na mama anajua kabisa kwamba huyu hapa ni mdokozi, tena mdokozi kweli kweli, na anamkaribisha,
Na mama anasupport.
Anakula sio anadokoa.
karibu mwanangu, nani na sasa
Na unamuita mwanangu.
Very unethical.
karibu mwanangu na kila kitu. Sasa mimi ndio nasema wamama kama
Laana.
hao, unaona hivi unamkuta mama anajua kabisa zote za mwanae, na yeye pengine alifanya hayo hayo ama bado anayafanya. Hawezi kumkanya mwanae kwa sababu hajui atasimamia mguu wa kushoto ama wa kulia kumwambia mwanae usifanye hivyo, kwamba wewe mbona ulimfanyia baba, wewe huko unanipa chakula mimi nachukua naweka kwenye makapu nampelekea hawara yako, na mimi acha niendelee,
Au kulia.
Mama Terry, wanawake wengine pia, wazazi wengine wamepoteza hiyo authority ya kuweza kuambia watoto wao, kwa sababu hawasemi na nafsi kwa mambo yaliyo ya msingi.
ulimfanyia baba hivyo. Hawawezi.
Ni kweli.
Ndio.
Wanasema na nafsi zao kwa njaa. Huyu mtoto ambaye anafanya huu utumbo wote ndiye anayekulisha, ndiye anayefanya kila kitu, anashindwa kumkaribia.
Ndio. Kwa anashindwa kumkaribia, anaona mtoto anaweza kanifukuza.
Na wakati mwingine wazazi, huyo mtoto
Kuna.
Haya.
hakufanyii hata chochote, lakini ndani yako umebeba unyonge usiokuwa wa msingi, unyonge wa kipumbavu. Mzazi unashindwa na unaogopa kumwambia mtoto wako kweli mimi kuna kesi inaniuma, yani imenisumbua sana.
Jamani.
Mtoto wa kiume ana mke na watoto wake wazuri tu, lakini hana adabu, anachukua msichana wa nje, anakwenda naye kwa mama yake.
Ndio hivyo.
Anakwenda kwa mama yake, alafu
Mama mzazi.
Na mama ana support.
mama mzazi, alafu yule mama, kitu ambacho
Kicheko.
Yeah.
Ndio.
kilichoniudhi sana ni kwamba yule mama hapendi, lakini hawezi kumwambia mtoto wake.
Hawezi kumwambia.
Nikamuuliza, hivi wewe mama, ingekuwa ni mtoto wako wa kike ameolewa anafanyiwa hivi, ungekubali?
Anafanyiwa hivyo.
Umenielewa? Kwa hiyo pia mara kwa mara huwa napenda kuongelea double standard tunazozibeba hasa wanawake, lakini wazazi wengi tunazibeba.
Ndio. Hasa wanawake.
Kile ambacho hutaki mtoto wako afanyiwe, usiwe tayari mtoto wa mwenzako afanyiwe, usiwe tayari kukishabikia.
Unamfanyia mtoto wa mwenzio.
Anapoleta mtoto wako, MCHEPUKO nyumbani mfukuzie mlangoni, kwa sababu kwanza anaharibu heshima yako kama mzazi. Wewe mzazi ambaye unaruhusu mtoto wako kuwa na MCHEPUKO, manake ni kwamba wewe pia huna adabu. Sio tu huna adabu, inawezekana na wewe pia ni kimalaya malaya hivyo hivyo.
Laana. Kweli, unajua kuna kitu kimoja.
Na wamama wengine ni vidomodomo sana kwenye maisha
Yani naiongea very emotional.
Very true.
ya watoto wao. Unamkuta kijana hajaoa. Hii nazungumzia kijana hajaoa.
Yeah.
Lakini mama mzazi wake yupo na wako karibu tu. Kijana anabadilisha wanawake kama mashati.
Na we mama unaunga mkono
Na wengine anazaazaa nao hovyo. Na we mama unamwona mwanangu huyu kidwaruzi, kidume.
kidume.
Ehe. Na we mama, ehe, unaona hivyo.
Itakuja kula kwa wajukuu.
Umeona eh? Sasa wale mabinti za watu unaoona wanachezewa vile, na wewe ukashabikia ukaona kwamba ni sawa. Na ule mtoto kwa sababu hata kama ana uwezo anakujali wewe, ubinadamu wako kwa nini unauweka pembeni? Mimi naomba nizungumze na wazazi wenzangu,
Kina mama haswa ndo tuna upuuzi
Amina.
hasa kina mama.
huo.
Yeah.
Mimi nasema shingo haipiti kichwa.
Asante.
Mwenyezi Mungu ametupa uwezo sisi kina mama wa kuweza kuzaa hawa watoto.
Amina.
Sisi ndio tunaozaa mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Sisi kina mama tukitaka tuwahasie, tuwafanye matoashi ya watoto wetu wa kiume tunapowazaa tunaweza. Kwa sababu sisi ndio tunaowalea toka wadogo, wakilia ng'aa, sisi ndio tuko nao. Hawawezi kutuzidi kwa sababu eti ni mtoto wa kiume. Ametoka wapi?
Amina.
Ametoka kwangu. Eti umama wangu niweke pembeni, siwezi kumkataza mwanangu jambo ambalo kwa sababu jambo la kipumbavu, kwa sababu eti mwanangu ataninyima matumizi.
Nashabikia vitu vya kipumbavu.
Akafilia mbele. Akafilia mbele.
Unajidhalilisha, unajidhalilisha kifamilia, unadhalilisha uzao.
Haiwezekani, haiwezekani. Mimi kama ni mama, nafasi yangu ni mama tu. Na mimi nafasi alionipa Mwenyezi Mungu, mimi ndio Mungu wa pili hapa duniani kwa ule
Amina.
Yes,
mtoto.
Amina.
Hata kama ameota pembe, hata kama leo ana cheo cha namna gani, wanasema mtoto kwa mama hakui.
kabisa. Anaotaje pembe kwa mama?
Hata kama ana cheo cha namna gani, cheo hicho kimetoka wapi? Kuzimu? Si cheo cha duniani hapa hapa. Akija kwangu lazima ajue niko na mama, na mimi nitamshauri tu, mwanangu, unavyofanya sivyo. Huwezi kuniletea hawara ndani ya nyumba kwa sababu mimi najua una mke wako. Ama mwanangu, unavyofanya sivyo. Kama unataka oa, haya unaotenda ni matendo ya ndoa, lakini wewe kwako ni uzinifu.
Kweli.
Oa. Hii mambo ya kumzalisha huyu na yule na yule na yule, kwanza utatupa matatizo. Watoto unawapa matatizo, wana mama tofauti wengi tu.
Alafu pia watoto hao hao ambao unawazaa, kumbuka una watoto wa kike na watoto wa kiume. Hii laana itakwenda kugonga kwao hivyo hivyo kama ulivyoumiza mambo wazazi wao.
Vizazi na vizazi, ni kweli kabisa. Kuna karma, kuna karma na inalipa.
Jamani, kuna kitu kinaitwa laana. Umesikia wamama wakiongea vitu vingi vizito sana. Laana iko hivi, kuna ile ambayo unaweza ukaitoa wewe kama mama ukampa mtoto, na kuna laana nyingine unaweza ukairuka ukasema simpi mtoto wangu, lakini ukakubali baadhi ya vitu kwa mtoto wako anavyovifanya. Vile vitu vinakwenda kuwa laana kwa kizazi cha yule mtoto.
Kweli kabisa.
Siku haupo katika huu ulimwengu, vile vitu ulivyoviruhusu watoto wako wa kike vitawapata. Be careful. Laana nyingine ya pili ni wa wewe mwanamke, msichana mdogo ambaye unalala na mwanaume na unakwenda kumkumbatia mama au mke wa yule baba. Laana iko hivi, yule mama anaponyanyua mikono na kukukumbatia na kukushikilia, amepunguza maisha yako pasipo wewe kujua.
Anakulaani.
Wasichana wengi sasa hivi jamani wanakufa, na tunajiuliza kwa nini vitoto vidogo miaka 26, 27, 30 havifiki. Kuna sala inabidi muombe za kufikisha miaka 30, lakini hizo sala hata uombe vipi, kama unalala na mume wa mtu na unakwenda kumkumbatia yule mama,
For free je, unakufa
unakufa live. Kipindi kinaitwa Women Matters.
for free.
I will be right back. Naitwa Lillian Mwasha.